Mtazamaji wetu, leo ni siku ya Ijumaa na kesho ni siku ya Jumamosi ambapo ni tarehe 25 na ni sikukuu ya Krismasi. Kuelekea maandalizi ya sikukuu ya Krismasi, leo ni siku moja kabla, lakini naweza nikasema ni masaa ambayo yamebaki kuweza kufika katika sikukuu ya Krismasi. Niko katika soko ya Kabanga, nimeweza kufika katika eneo ambalo kuna mama anatengeneza watu nywele. Naweza nikasema ni kama saluni yake ambayo ameweza kujitengenezea, japo ni sehemu ambayo ni ina uwazi, lakini mama yuko na shughuli zake tayari na yuko busy, yuko na wateja wake. Tuweze kuzungumza naye. Huyu ni mwanamke ambaye ameweza kujiajiri na ameweza kujipatia fursa kupitia kipaji chake. Hiki ni kipindi cha Mwenzangu Nieleze, ni kipindi cha wanawake ambacho kinakujia kila wiki, kila juma, kikizungumzia changamoto za wanawake na fursa ambazo wanawake wanazichukulia kuweza kupata faida ndani ya jamii zetu. Mimi ni Aunty Julie ambaye nakuongozea kipindi cha Mwenzangu Nieleze, kipindi cha wanawake. Karibu uendelee kutusikiliza, lakini nitaenda kukuunganisha moja kwa moja na mama huyu mjasiriamali ambaye ameweza kutumia ujuzi wake huu kujipatia kipato katika msimu huu wa sikukuu na kuweza kuwapendezesha akina mama. Mama, habari yako?
Nzuri japokuwa
Okay. Imechanganya, samahani. Mama, habari yako?
Ni nzuri.
Okay, mama, naona uko busy na biashara yako ya kuweza kutengeneza wanawake nywele, ukizingatia leo ni Ijumaa na kesho ni Jumamosi ya sikukuu ya Krismasi. Vipi hali unaiona vipi kutokana na leo lakini pia siku za nyuma?
Hali nimeiona vizuri.
Okay, naomba nikupongeze kwanza kwa kutumia kipaji chako kuweza kujipatia kipato, ili hali wewe ni mwanamke lakini una ushujaa wa kufanya hili jambo na unapata kipato chako cha kuhimili maisha yako ya kila siku. Unamwambia nini mtazamaji wetu ukijitambulisha na kutambulisha biashara yako moja kwa moja siku ya leo?
Subiri kwanza.
Okay, haina shida. Nitaendelea kuzungumza na wateja ambao wanamsubiri wakati mama bado yuko bize, asije akasababisha mama wa watu kuungua na dawa ya nywele. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Habari za leo?
Ni nzuri.
Naomba nikutakie maandalizi kwanza ya Krismasi siku ya kesho.
Na wewe pia nakutakia maandalizi mema.
Naona umekuja kupendeza.
Kama kawaida.
Unahisi kwa nini umekuja leo siku ya leo? Kwa nini hukuja siku za nyuma?
Siku za nyuma sikuweza kuja kwa sababu tunakuwa na kazi nyingi huko kijijini, wengine tunakuwa shambani. Na leo ni siku ya kujiandaa kwa ajili ya kesho na sikukuu, ndio maana tumekuja kwa ajili ya kujiandaa kwenda kanisani, tupendeze, tufanyeje? Tunajipangia sikukuu kama hivyo unavyoona.
Okay, nikupongeze sana kwa kuweza kujua kwamba sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu unatakiwa pia kupendeza.
Kupendeza.
Unaiambia nini jamii inayokuzunguka kuhusiana na wanawake ambao wanajiajiri kwa kutumia vipaji vyao lakini pia wanaingiza kipato cha kuweza kukidhi maisha yao ya kila siku?
Kwa binafsi yangu jamii naweza nikaiambia iishi kwa amani, dunia haina mwisho, na dunia hii ni kukaa polepole, kuelewana na watu, kuwa na msimamo, kujishughulisha na kila kazi ambayo unakuwa na uwezo nayo.
Sawa sawa. Naomba nikutakie upendezaji mwema.
Asante, nawe nakutakia kazi njema.
Sawa. Okay, ngoja nitafute mtu mwingine hapa ambaye anasubiria kupendeza. Mama, shikamoo. Mama, hutaki kuzungumza na kipindi cha wanawake? Basi haina shida. Naomba nitafute mwingine. Mama hapa hayuko tayari. Mama, shikamoo. Na mama tena hayuko. Jamani, wanawake jiamini, uko mbele ya kamera, wewe ni mwanamke, ni mama yangu shupavu. Naomba tuzungumze. Naomba tuzungumze. Mama, naomba tuzungumze. Okay, mtazamaji wetu, haina shida. Kuongea huwa ni mtu mwenyewe aamue ni kwa namna gani aweze kuongea. Namsubiri hapa msusi mwenyewe ambaye ana kipaji chake aweze kuongea machache kuhusiana na hili swala la kuweza kuwapendezesha watu kuelekea msimu wa sikukuu za Krismasi. Mtazamaji wa Simamia TV, hii ni Mwenzangu Nieleze imeweza kutembelea katika soko la Kabanga ambako nimeweza kukutana na wanawake, lakini kuna mwanamke mjasiriamali ambaye yeye ameweza kubuni namna ya kuweza kupata saluni. Naweza nikasema ni saluni ya kienyeji ambayo anaweza kuwatengeneza wanawake na kuwafanya wapendeze. Kwa bahati mbaya amekuwa bize sana, wateja ni wengi sana, ameshindwa kuzungumza na sisi, lakini tutaweza kukuonesha hali ilivyo katika eneo hili moja kwa moja. Mimi ni Aunty Julia na hii ni Mwenzangu Nieleze ya Simamia TV. Nilikuwa peke yangu, nilikuwa na wenzangu ambapo nilikuwa na Uncle G, lakini pia nilikuwa na Mwafrika nyuma ya kamera. Endelea kutazama vipindi vyetu vinavyoendelea, lakini Pia usisahau kutangaza nasi kupitia namba inayopita chini ya video hii. Lakini pia msimu huu wa sikukuu, naomba nikukumbushe kuwa kuna ofa kabambe ambayo inatokea Simamia TV. Tangaza nasi, tupigie, tupitie kupitia WhatsApp, lakini pia kwa normal call na normal text utaweza kutupata. Asante.